Guy.
Wewe mwenye uko chini ya kitanda, hebu toka. Toka haraka, toka. Chantel.
Yes, ma'am.
Uko peke yako, si ndio? Uko peke yako, eh? Wewe nimesema utoke mwenye uko chini ya kitanda, toka haraka. Si utoke.
Yani madam unaweza nimwagilia maji moto na niko uchi.
What? Ati uko uchi?
Hello ladies and gentlemen, tushosho na tuguka, niko hapa kuwachanua. Hata kama ni kiparangoto, bado nitakuchanua tu. So, niko hapa kuwapeleka na form on how you can buy airtime for any network. It is very simple. Unaingia pale kwa M-Pesa, unaandika paybill ya 236236, account number, unaweka namba yako ya simu, ama kama unataka kununulia mtu mwingine unaweka namba yake ya simu. And I've said you can buy for any network, ikuwe ni Safaricom, ikuwe ni Telkom, ikuwe ni Airtel, you can buy for any network using the paybill 236236. Usiboeke atuko kwa nyumba alafu credit imeisha, wacha kushinda ukikimbia kwa duka. Duka iko kwa simu yako. Just write the paybill 236236, buy airtime for any network at any time. Na kama una pesa kwa M-Pesa usijali, unaweza tu fuliza na ubuy airtime yako. The paybill is 236236, buy two airtime na uenjoy. And now enjoy the show. Mustafa, kwani nani yako huku ndani?
Naam. Jonte ndiye anaoga.
Jonte. Cheki Jonte. Eh bana, jo usitoke bana nioge jo.
Usikie KADUSKO nimeingia tu saa hii.
Ah, ona fanya aje eh? Kuna emergency imenipata. Acha ningie ndani ya bafu nioge haraka haraka, nikimaliza uingie pia upige shower. Tafadhali tu.
Awe mimi sitoki mpaka nimalize kuoga KADUSKO.
Jonte acha hizo jo.
We tulia Jolo, usiniharakishe.
Umsi anakangaje Mustafa? Cheki Jonte. Acha niingie nioge haraka haraka, kuna pali nafaa kuenda na ndachelewa juu.
KADUSKO, kwani unafaa kwenda wapi ndugu yangu?
Ile kazi fulani imeivana. Sasa nimepigiwa simu nikaambiwa niende hivyo, na sasa wameniambia nisichelewe. Nikichelewa leo watu niko indiscipline. Wanibadilishie kazi wanipatia kufagia.
Basi siuende bila kuoga ndugu yangu. Mwanaume ni kunuka jasho brother. Isitoshe, Jonte ameingia sasa kwa bafu tu.
Mustafa, najua mwanaume ni kunuka jasho, na hata in fact mimi sipendi kuoga. Na unajua mimi naoganga December to December. Kwa hivyo hata na break rules zangu. Unacheki? Lakini juu naenda interview lazima nioge. Sitaki niingie ndani ya boardroom nikinuka bana.
We Jonte! Jonte! Mpishe mwenzako basi aoge wa kwanza.
Cheki Mustafa jo, si tulie nimalize kuoga jo. Mbona mnaniharakisha hivyo? In fact, hii nyumba yetu walipanga si wote tukiwa watatu jo. Na ni haki yangu kama mika Jonte, nioge hadi nimalize.
We Jonte kwangi mtu mzuri walai wewe.
Jonte wewe ni fala wewe.
Cheki jo, nyi teteni, mkishamaliza kuteta, mtatulia juu nitatoka kwa hii bafu nikishamaliza kuoga.
KADUSKO.
Samea huko ndani hata utang'ara wewe.
KADUSKO. Kama ulivyomsikia tu Jonte amesema hatoki kwa bafu kama hajamaliza kuoga. Mimi naona tu uende hivyo ndugu yangu.
Mustafa siwezi hivi sasa unaona nikikaaje na kagrao. Nimetoka kucheza futa, kuna Vanessa ninaweza enda nikiwa hivi. Lazima nipige shower kwanza.
Sasa KADUSKO, utafanya nini ndugu yangu?
Nishajua Mustafa, acha nioge kwa hii sink haraka haraka.
Kwa sink.
Si ndio?
Hapana. KADUSKO hapana. Hapana.
Nini sasa Mustafa?
Hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu, hapana. Mambo gani haya?
Wacha nioge hapa kwa sink haraka haraka niende. Kuna emergency imetokea.
Hapana. Brother, hapa ni kukoshea vyombo, hapa ni kukoshea, hapa ni si kukoshea vyombo. Wewe ni mwanadamu.
Acha nioge hapa kwa hii sink ndio nisikie venye vikombe na sahani zinasikianga. Juu nisikia hivyo juzu ngara sana. Acha nioge hapa Mustafa.
Hapana ndugu, hapana. Hapana. Hapana ndugu yangu.
Sasa Mustafa nitafanya nini bana? Unajua vizuri nafaa kwenda, nitachelewa juu.
KADUSKO, niko na wazo ndugu yangu.
Wazo gani?
Si uende uoge kina huyo kipusa ambaye anaishi hapa first floor.
Kwa kina Chantel?
Ewa Chantel. Wewe na Chantel ni marafiki sana. Kwa hiyo niko na uhakika 100% ukienda kuomba ruhusa kuogea kwao hawezi kataa.
Lakini Mustafa nikienda kuogea kwao na mamake.
Mamake ameenda kazini ndugu yangu. Hata mimi mwenyewe nimeogea kwao.
Umeogea kina Chantel?
Ndio. Huyu Jonte ameamua leo atoge hapa leo.
Wachana yeye, huo ndadili na yeye.
Acha na lazima ndio nifanyaje Mustafa?
Eh.
Acha niende kwa kina Chantel nipige shower haraka haraka, si ndio?
Sawa bro.
Na nilembe na chachisha uso, hata nikijipanguza panguza, ndio at least nikifika sione nachoma sana, si ndio?
Ah, sawa ndugu yangu.
Sawa, chekiana. Acha, asante sana Mustafa.
Poa bro.
Acha nipige shower na sabuni.
Ah, wewe KADUSKO, kwani unaoga? KADUSKO, unaoga sabuni ya kuosha vyombo? KADUSKO!
Amenibariki, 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 Emmanuel, amenibariki, Emmanuel, amenibariki. Emmanuel amenitendea. Ah, KADUSKO.
Chantel. Niaje?
Poa sana, niambie.
Chantel, uko poa?
Eh, mimi niko poa.
Sasa Chantel, niko nataka usaidizi kidogo, kafeva tu ka kiasi tu tafadhali.
Ai KADUSKO, isikuwa umekuja kuniomba pesa.
Sijakuja kuomba pesa, sasa mbona kuomba pesa na hata unanga? Nikafeva kadogo nataka unifanyie Chantel, please.
Kama si pesa unataka, then umekujia nini?
Nimekuja, nilikuwa nataka unipatie permission nioge kwa bafu yenu kidogo. Tafadhali. Juu unajua ile nyumba yetu tunaishi tunakuanga watatu. Sasa Jonte imagine anaoga, so siwezi oga, so nikaona ni kama nioge huku kwenyu. Tafadhali please.
Sawa basi, kama ni kuoga haina shida, enda uoge.
Sasa asante.
Karibu. Ah, amenitendea.
Guy. Kwa nini nimeacha sabuni? Si nitoka kwa nyumba nimebeba sabuni. Chantel. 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 Ah, sasa unaye mbona amelala hapa? Itabidi nikajichukulia sabuni yenye iko pale. Unaye analala aje pia saa hii akiweka hapo earphones. Nikivaa hizi nguo ati ndio niende nikachukue sabuni na waste time. Juu bado nitakuja tena ndani ya bafu nizitoe alafu nianze kuoga. So juu Chantel amelala, nitatoka ndani ya bafu nikiwa uchi, niende nichukue sabuni hapo chini alafu nirudi mbio. Bas. I'm not wasting any time. Time wasted is never recovered.
Spirit lead me. Ni nani?
We fungua mlango, acha kuniuliza maswali za ujinga. Fungua mlango.
Aya, mom.
Hebu fungua hii mlango. Chantel, fungua hii mlango. Chantel.
Mom, nakufungulia.
Harakisha kuja ufungue.
KADUSKO.
KADUSKO. KADUSKO.
Nikiitika, Chantel atachungulia chini ya kitanda aone nikiwa uchi. So sitaitika. Wacha niendelee kujificha hapa.
Kwani KADUSKO ameenda wapi? Nguo zake ziko hapa kwa bafu na yeye mwenyewe hayuko. This is very weird.
Chantel, fungua hii mlango.
Mom, nakuja kufungua.
Harakisha.
I will just have to go ahead and open the door. Juu kama sioni KADUSKO kwa hii nyumba, pia mamangu atamuona.
Hebu fungua hii mlango. Chantel.
Mom,
Ni nini ulikuwa unafanya hizo masaa zote?
Mom, nilikuwa na change nguo.
Next time ujifunge shuka ukuje unifungulie mlango ndio urudi ufanye hizo kazi zako. Unasikia?
Sawa, mom.
Siku niweka hapo kwa mlango nisimame.
Aki mom, I'm sorry for keeping you waiting.
Sawa sawa basi. Nitengeneze kahawa.
Actually mom, hii thermos iko na maji moto. Acha nikupatilishie kikombe.
Sawa.
Mom, na leo umetoka job mapema?
Nimeacha mtu kwa job. Unajua sikuwa nasikia vizuri.
Aki mom, pole. Lakini mom, mimi nakuombeanga kila siku.
Chantel, uko na nani kwa hii nyumba?
Oh, yes mom. Mom, niko peke yangu.
Uko peke yako?
Hapana, tuko na wewe.
Tuko na wewe? Sawa sawa basi, umesema hii maji ni moto?
Mom, ni moto.
Sawa basi. Tuko peke yetu. Tuko peke yetu. Tuko peke yetu. Tuko peke yetu.
Guy.
Wewe, mwenye uko chini ya kitanda, hebu toka. Toka haraka, toka. Chantel, uko peke yako, si ndio?
Yes mom.
Uko peke yako, eh? Wewe nimesema utoke mwenye uko chini ya kitanda, toka haraka. Si utoke.
Yani madam unaweza nimwagilia maji moto na niko uchi.
What? Ati uko uchi? Unafanya nini chini ya kitanda yangu ukiwa uchi wewe? Hebu toka, toka haraka.
Guy.
Hey, toka.
Madam siwezi toka, niko uchi.
Hey, wewe hebu toka. Hey, Chantel, huyo ni nani?
Mom, hata pia mimi simjui. We ni nani na uliingiaje kwetu?
Hey, toka.
Madam nisaidie kanguo nivae haki. Siwezi toka nikiwa uchi, mila iruhusu.
Chini kusaidia nguo ndio utoke. Zitoke wapi? Hebu toka. Toka haraka.
Madam nisaidie nguo, mila iruhusu nikionekana nikiwa uchi na wanawake. Haki shosho yangu alikataa.
Ah, hautoki, si ndio?
Siwezi toka haki.
Chantel, nisaidie ile sufuria nimuoneshe.
Yes mom.
Sufuria. Sufuria ni ya nini madam? Unataka kunisaidia na chakula? Siwezi toka hata na chakula walai.
Utajua mamangu ni nani wewe?
Wacha tuone kama utatoka.
Madam umenichoma alingam.
Wacha ichomeke.
Umechoma alingam madam.
Toka. Toka, nimesema utoke, si utoke wewe.
Madam sinakwambia niko uchi, siwezi toka chini ya kitanda.
Unatoka ama utoki?
Madam niko uchi, sasa mbona unanichoma na mimi si kuku?
Hautoki, si ndio? Chantel, nisaidie na ile kebo ya stima nimuoneshe.
Yes mom.
Leo utajua ujui. Nisaidie kebo ya stima iko hapo juu ya kabati. Hautoki, si ndio? Ah, acha tuone. Hautatoka, si ndio? Eh? Hautatoka, si ndio?
Madam.
Hautatoka, wacha tuone kama utatoka. Na count 1 mpaka 3. Kama utakuwa umetoka na kumbe utakina cha mtema kuni wewe. Toka 1
Madam niko uchi.
2 toka.
Madam, I'm naked.
3 toka.
Niko uchi haki.
Oh, hautoki si ndio?
Siwezi toka nikiwa uchi.
Sawa, wacha tuone.
Oi, wacha. Stoi. Nishatoa sadaka, stoi ingine.
KADUSKO.
Pastor niacheni stoi.
KADUSKO.
Stoi sadaka.
KADUSKO.
Stoi.
KADUSKO.
Pastor guy.
KADUSKO.
Mustafa.
Ah, finally. Thank God. Thank you God.
Mustafa, nafanya nini osi?
Finally ndugu yangu umeamka. Ndugu yangu unajisikiaje saizi? Unajisikiaje ndugu yangu? Eh?
Nasikia tu maumivu kidogo tu.
Ndio.
Lakini najua nitakuwa sawa.
Inshallah brother. Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Mama Chantel.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Mustafa, Mama Chantel anawezaje nichoma na maji moto alafu anipige shock na stima?
Pole sana brother.
Huyo mama anawezaje nipige shock na stima na nichome na maji moto?
Pole sana brother, tulia, pole sana. Chantel alikuwa ameniambia kila kitu ambacho kilitokea. Na pia mama yake amesema pole sana kwa kuchoma maji moto na pia kukupiga shock.
Ati pole.
Ndio.
Pole.
Ndio.
Mustafa nakwambia kuna pole nakubali. Huyo mama lazima nikamshikisha kwa polisi.
Hapana.
Walai lazima nikamripoti. She must pay for what she has done. Eh? Hebu kwanza toka nipeleke chopa liko, alafu ndadili naye twende. Tuishie. Mustafa, twende nionyeshe pale choo ziko.
Kaka. Kaka. KADUSKO, kwa sasa huwezi kojoa ndugu yangu.
Siwezi kojoa.
Ndio.
Mbona? Mustafa, mbona nisikojoe?
KADUSKO. KADUSKO. KADUSKO.
Mustafa ongea,
KADUSKO ulipochomwa na maji moto kupigwa shock. Kamau aliumia sana.
Kamau aliumia. Lakini Kamau alikuwa chini ya kitanda, nilikuwa chini ya kitanda peke yangu. Kamau mgani? Kwani Kamau alikuwa chini ya kitanda nikichomwa?
Kamau rafiki yako ambaye unamshitaka ndio uweze kukojoa.
Hurlingham.
Ndio, ndio.
Hurlingham. Guy, Mustafa. Kamau ako wapi? Mustafa ako Hurlingham ako? Kamau ako wapi?
KADUSKO, Kamau alichomeka sana KADUSKO. Madaktari wakasema lazima aweze kukatwa. Pia wewe mwenyewe ulikubali akatwe.
Walikata Kamau?
Ndio.
Walikata Kamau?
Ndio, ndio KADUSKO.
Unakubali hicho? Sasa nakuwa nakojoa na nini Mustafa?
Pia ulikubali akatwe KADUSKO.
Nani alikubali?
Wewe ulikubali.
Nani alikubali Mustafa? Nitakuwa nakojoa na nini kama alikatwa? Nitakuwa nakojoa na nini?
KADUSKO, walikuweka nini? Tap ya maji.
Tap.
Ndio, waliconnect na system yako.
Wali connect system yangu na tap ya maji.
Ndio KADUSKO.
Nikuwa nakojoa na tap.
Ndio.
Waliweka hiyo tap.
Waliweka kwa mapaja.
Mapaja.
Kwa mapaja KADUSKO.
Walai.
Ndio.
Guy. Guy. Musta tap ya maji. Yaani ai no, hapana. This cannot be happen Mustafa, no hapana. Mustafa niambie naota.
Vumilia ndugu yangu.
Tap ya maji Mustafa.
Vumilia.
Nitakuwa nakojoa na tap ya maji. Hapa guy, hapana Mustafa.
Vumilia, vumilia ndugu yangu.
Aya, tap, tap.
Vumilia ndugu yangu. Vumilia ndugu yangu.
Tap.
Vumilia ndugu yangu. Cha muhimu ni uko hai na kuna unaweza kojoa pia.
Hapana Mustafa. Mustafa kama Kamau yuko pia mimi siko kama Mustafa. Kamau anafanyanga kazi mingi. Ai, tap ya maji. Oi, hapana.
Tulia. Tulia.
Nimeenda kung'oa.
Tulia.
Nang'oa.
Tulia ndugu yangu, tulia.
Nang'oa.
Tulia tulia ndugu yangu.
Wacha ning'oe. Wacha ning'oe.
Tulia.